Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliponiteua kuwa mkuu wa mkoa, alinipa maelekezo mengi. Mojawapo aliniambia, nenda Arusha, wako vijana wa Arusha wenye uwezo na wenye vipaji, lakini wanaangamia kwa madawa ya kulevya, wanaangamia kwa kukamatwa na polisi kwa wizi, na hatimaye wanaonekana hawana maana machoni pa jamii. Kazi yako nayokupa, kanibadilishie vijana wa Arusha na uionyeshe dunia ya kwamba vijana wa Arusha ni vijana wema na wakipewa fursa wana uwezo wa kuiwakilisha taifa. Leo ninaomba niwaambie ya kwamba maelekezo ya Daktari Samia ndio msukumo wa kwanza wa kunifanya niendelee kuibua vipaji kwa vijana wa mkoa wa Arusha, ili ndoto ya Daktari Samia ya kuona Arusha inaongoza kwa kila kitu itimie. Mheshimiwa Rais, vijana hawa walikuwa wakipita mtaani wanaonekana ni vijana wasio na maana, na kwa sababu ulizamiria na ukanituma niwape nafasi, leo wanaliwakilisha taifa katika mashindano ya motocross ya Afrika kwa kupitia zao la Samia Motocross Championship tulifanya pale Lakilaki, na vijana wengi wa mkoa wa Arusha mlishiriki. Tumepata nafasi ya kushiriki mashindano ya Afrika ya pikipiki, na watakaowakilisha Tanzania ni vijana kutoka Arusha, na ni hawa mbele yetu. Hakuna mwenye kipaji mkoa wa Arusha atakayebaki mtaani bila pesa. Kila aliye na kipaji, kazi niliyopewa ni kumwezesha na kutengeneza mazingira mazuri ili kipaji chake kionekane na maisha yake yabadilike. Kwa hiyo nataka kumalizia kwa kusema, Mheshimiwa Rais Samia, unatupenda vijana wako. Walioko mbele yako ni vijana ambao wewe ulilizia nianzishe mashindano yanayoitwa Samia Motocross Championship hapa Arusha, kwa kuwa uliamini vipaji katika hawa vijana, na wewe ukatupa na nguvu ya kiuchumi kuhakikisha maandalizi yanafanyika na vijana hawa wanapata zawadi. Leo unashuhudia tena vijana uliowaamini wakati watu wengine hawawaamini, ukawathamini wakati watu wengine wanaona ni wahuni, leo wanabeba bendera ya taifa la Tanzania kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya Afrika. Tunakuomba imani ulionayo kwa vijana wa Arusha uendelee kuwa nayo, kwa kuwa vijana hawatakuangusha. Na kanipa na pesa ya watu wote hao watano, kawalipia tiketi. Watu wote hao watano kawalipia fedha ya malazi. Na wengine hapa walikuwa hawana passport. Nilipomwambia Mheshimiwa Rais akasema wapewe passport. Hawa hapa wana passport mpya sasa hivi. Visa wamepata. Na leo saa 10 watakuwa kwenye, inaitwa ndege gani ile? Watakuwa kwenye ndege inaitwa Qatar. Na kule wakifika watakutana na uongozi wa ubalozi ukiwasubiri vijana wa Kitanzania. Jamani, hivi mnaelewa ninachokisema? Alafu wakifanya vizuri wanarudi, wanaenda Ikulu kwenda kumuona Rais Samia, anamwambia well done my son. Sababu akianza kutembea hizi nchi hizi na lugha inabadilika. Huko duniani wanaongea Kisukuma tu. Kwa sisi wana Arusha tunajivunia vijana, hamjatuangusha.
Na tunaombea kila laheri katika safari yenu ya mapambano. Tunatamani mje na ushindi. Tunataka Arusha kila kijana, kama hauko kwenye uchimbaji wa madini, kama hauko kwenye utalii, kama hauko kwenye mashindano ya pikipiki, kama hauko kwenye kuimba, kama hauko kwenye kuigiza, kama hauko kwenye maanake kuna mahala upo. Tutakutafuta, tutakumulikia mwanga, tutakushika mkono mpaka ndoto yako itimie. Mimi Daktari Samia alinituma Arusha nisipoteze muda na siasa. Alisema usihangaike na siasa, hangaika na maisha ya watu. Siasa imechelewesha mno. Watu wanabaki kusemana tu, oh fulani fulani, oh tutaingia barabarani, tufanyaje, oh tunapambania haki. Hangaika na maisha ya watu.